فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala nyingine anasema mwenye suala, siku hizi watu wanatia meno ya kuotesha au kupandikiza. Je, inasihi kisheria? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba hapana neno kupandikiza meno, yani kuotesha meno kwa yule ambaye ametokwa na meno, basi ikiwa ni meno ya kupachika na kuyatoa au yale ambayo ya kuoteshwa yakabakia, yote hayo wenye ilmu wanasema haikatazwi, kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya maslahi ya mwanadamu na sio katika kubadilisha yani umbile la Mwenyezi Mungu. Huyu amekosa kile kitu ambacho kinahitajika sana katika mwanadamu, kwa hivyo anaweza kupachika kinginecho ikiwa inawezekana bila ya madhara. Na inajulikana mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba ambaye alikatwa pua yake katika vita, nadhani jina lake akiitwa Arfaja, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam au afanyishe pua ya fedha. Akafanyisha yani kipande cha pua cha fedha akakibandika, lakini baada ya hapo kikawa kinanuka, yani kikatoa harufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi afanyishe pua ya dhahabu. Kwa hivyo baada ya hapo akafanyisha ya dhahabu. Kwa hivyo huyo karuhusiwa hata dhahabu ambayo mwanamume haruhusiwi kuvaa, lakini kwa dharura hiyo karuhusiwa. Na yeye hakubadilisha umbile aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu, lakini ameweka badala ya kitu ambacho kakikosa, ambacho kilikuwa kinafanya sura yake ichushe vibaya sana, ndio akaruhusiwa. Kwa hivyo na huyo ambaye amekosa meno anaruhusiwa kupachika meno ikiwa ya kubandika au ya kupandikiza. Wallahu a'lam.